Watakapofika kwenye banda la wakala wa vipimo watapata elimu kuhusiana na mita za umeme, ambapo wakala wa vipimo kwa sasa tunahakiki mita za umeme kuhakikisha kwamba mtumiaji wa umeme anapata unit sawasawa na matumizi yake anayotumia. Na labda huyu mwananchi wa kawaida atajuaje kwamba mita hii ya umeme imehakikiwa na wakala wa vipimo? Mita ya umeme iliyohakikiwa na wakala wa vipimo, baada ya kuhakikiwa na kukuta inapima vizuri, basi tunaweka sili ya wakala wa vipimo kama mnavyoona. Lakini pia mwananchi atakapofika kwenye banda letu la wakala wa vipimo atapata elimu ya matumizi sahihi ya dira za maji. Pia tunahakiki dira za maji. Utajuaje kwamba dira hii ya maji imehakikiwa? Utakuta na sili ya wakala wa vipimo. Na hizi mita za maji tunazihakiki zile mita za maji ambazo ni mpya kabla mteja hajafungiwa, na pia tunahakiki zile ambazo ziko kwenye matumizi, kwa maana kwamba mita inaponunuliwa au inapoingia nchini kabla mteja hajafungiwa, basi mamlaka za maji wanaleta kwetu kwa ajili ya kuhakiki, na tukikuta mita hiyo inapima vizuri, tunaweka seal ya wakala wa vipimo kwamba mita hiyo ipo tayari kwa matumizi. Lakini pia tunapita mtaani kwa zile mita ambazo tayari zimefungwa kuona kwamba matumizi yake yanaendaje. Dhima hii ni kwa sababu tu ya kumlinda mlaji, kuhakikisha kwamba mlaji analipa bili kulingana na matumizi ya maji anayotumia. Lakini pia tutatoa elimu kuhusiana na kifaa hichi ambacho kinatumika kwa ajili ya kuhakiki hizo mita zilizokuwa kwenye matumizi, kwamba je, hii mita inapima vizuri bili mtu anayopewa au mlaji wa mwisho anayopewa inalingana na matumizi ya maji ambayo aliyotumia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi wote kwa ajili ya kupata elimu hiyo ya mita za maji, lakini na mita za umeme, kwamba sisi tunahusikaje direct kwenye kuhakiki vipimo hivi. Lakini pia ukifika kwenye banda la wakala wa vipimo utapata elimu ya namna bora ya ufungashaji wa mazao ya shamba. Tunaelewa kabisa kwamba sheria ya vipimo inatueleza kwamba ufungashaji wote wa mazao ya shamba lazima uzingatie sheria ambayo inasema mazao yote yafungashwe kwa uzito usiozidi kilo 100. Na ukifungasha kwa uzito uliozidi kilo 100 ina maana umekiuka sheria ya vipimo. Kwa hiyo pia tunawakaribisha wakulima, wafanyabiashara na wananchi wa kawaida, ili kusudi mtu ajue kwamba kwa ufungashaji huu nitakuwa nimekiuka sheria ya vipimo au niko sahihi na sheria ya vipimo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi wote.
Okay, labda sasa tangu mmeanza maonyesho haya na kutoa elimu hapa katika banda la Sabasaba, mwitikio wa wananchi
Uitikio wa wananchi ni mkubwa sana. Kwa mfano, watu wengi wanapofika kwenye banda letu wanakuwa interested zaidi kujua kwamba tunahakiki vipi hizi mita za maji, ni taratibu gani ambazo wanatakiwa wafuate ili mita zao zihakikiwe. Na huwa tunatoa elimu hiyo kwamba kwa yule ambao tayari ameshafungiwa mita yake ya maji, lakini akahisi kwamba bili inayokuja ni kubwa kulingana na matumizi yake, basi aandike barua wakala wa vipimo kuomba kuhakikiwa mita yake. Lakini kwa yule ambaye hajafungiwa mita bado, basi ahakikishe mita atakayofungiwa imehakikiwa na wakala wa vipimo, kwa maana ya kwamba ina sili ya wakala wa vipimo.
jumla gharama.